Majala oye! 29 tutampa kura huyu binti, tutampa kura. Hebu nione mikono ya Kunti Yusufu Majala tarehe. Haki ya Mungu.
Wana Kidoka oye! Kidoka safi! Kidoka hoi ai! Kidoka hai hoi! Ya yote nami nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa siha njema na kuweza kutukutanisha jioni ya leo katika maeneo haya ili tuweze kuzungumza wote kwa pamoja juu ya mustakabali wa maisha yetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu zangu wa Tanzania wa Kidoka, niwashukuruni nyinyi pia kwa mwitikio wenu mkubwa, kwa mapenzi yenu ya kuacha shughuli zenu zote na kuweza kusogea katika viunga hivi kuja kutusikiliza. Na washukuruni sana kwa mapenzi yenu, asanteni sana na Mungu awabarikini sana sana sana. Lakini hii yote inakwenda kunipa ishara kwamba wana Kidoka mko tayari kuungana na Daktari Samia, kuungana na Kunti Majala pamoja na Bangu Majala ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kwenda kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu, kata hii ya Kidoka, kijiji chake na viunga vyake vyote, lakini na eneo letu la wilaya yetu ya Chemba na taifa kwa ujumla. Niwaombeni kwa umoja wetu, twendeni tukapiga kura nyingi za kutosha. Kapigeni kura nyingi za kishindo kama mlivyojitokeza leo, na kwenye maeneo mengine tunawasiliana na ndugu zetu kwenye kata mbalimbali, kwenye vijiji mbalimbali na vitongoji na mitaa yake. Twendeni tukahamasishane. Wale waliosafiri ni waombe wapigieni simu kuanzia tarehe 27, 25, 27 waingie kwenye maeneo yetu. Tunahitaji kura za kishindo. Kwa nini nasema tunahitaji kura za kishindo? Tunataka kura nyingi ili niweze kuingia ndani ya bunge. Nikisimama spika aseme jamani, huyu ndo aliongoza kwa kura nyingi Tanzania nzima. Kwa hiyo bunge likae kimya lisikilize mwakilishi wa wananchi wa Chemba anasema nini kwa Tanzania. Kapigeni kura zenu nyingi ili Mheshimiwa Rais alivyokuja siku ya tarehe 31 tukampokea kwa shangwe na wingi wetu, na yeye akafurahi taswira mliompa Mheshimiwa Rais kwamba mko tayari kushirikiana naye kwenda kusaka maendeleo kwenye maeneo yetu. Ule wingi tulioonyesha pale Chemba, naomba wingi huo uende ukawe ndio kura zitakazokwenda kumuonyesha kwamba bado tunamhitaji, bado tunahitaji maendeleo ya Tanzania wa wilaya ya Chemba. Na nyinyi Kidoka hapa mmekuwa mashahidi, mlianza ujenzi wenu wa sekondari, na Mheshimiwa Mwenyekiti umesema Oria ni mjanja, na ni mjanja kweli. Wakati wanaanza sekondari, mimi Mheshimiwa Diwani Abdi alinipigia simu akaniambia, "Ise iko wapi?" Nikamwambia iko Dodoma bwana, niko bungeni. Akaniambia siku moja ikija upite hapa ofisini. Siku ambayo nimekuja Chemba kwenye baraza la madiwani, akaniambia sikuachi, twende wote paka ofisi ya kata. Nikaja ofisi ya kata nikakutana na mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wangu wa kijiji na viongozi wengine. Wakaniambia, Mheshimiwa mbunge, tunatambua wewe ni mdau wa maendeleo kwenye wilaya yetu. Sisi hapa tunahitaji kujenga sekondari yetu nyingine. Watoto kwenda Chemba kila siku imekuwa ni adha kwa watoto wetu. Mimba za utotoni zimekuwa nyingi, lakini watoto wetu hata ajali na magari yanaendelea kuleta madhara kwenye jamii zetu. Tunaomba utushike mkono Mheshimiwa mbunge wetu, utusaidie. Fedha zipo, tumeambiwa tuanze ili fedha ziweze kuingia. Wewe ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya sekondari yetu ya Kidoka na ikajengwa na tukaletewa fedha, na mwenge ulivyokuja tukaenda kuzindua ile sekondari pale. Kwa nini? Ni kwa sababu ninatamani, ninawiwa kuitoa wilaya yangu ya Chemba kwenye wimbi la umaskini, tuende tukaishi kama Watanzania wengine kwenye maeneo mengine wanavyoishi. Nataka tushirikiane na nyinyi kwenda kuyasaka maendeleo kwa kwenda kushirikiana wote, tujadiliane kwa pamoja, tushirikiane miradi yetu yote, changamoto zetu. Na mimi kazi yangu ni kuja hapa kuleta mrejesho, na nyinyi mnaniambia Kunti, mrejesho huu tumeupokea, chukua haya mengine, nenda nayo bungeni. Hiyo ndio kazi yangu ninayoiomba.
Mimi naifahamu Kidoka hapa mna miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wenu wa umwagiliaji ambao umekuwepo kwa muda mwingi, lakini umekuwa ukisuasua. Na ni kweli nimeendelea kuusemea bungeni mara kwa mara, lakini majibu yao kwa kuwa wanajua Kunti ataishia kusema, hatakuwa na mamlaka ya kufuatilia, wakawa wanapuuza. Ila safari hii sasa mwezi wa 11 nikiingia mjengoni, nikisimama, watakuwa na adabu, watakuja hapa kuja kurekebisha ule mradi ili uweze kufanya kazi na ulete tija iliyokusudiwa. Tutakwenda kuhakikisha Wizara ya Kilimo haraka iwezekanavyo wanakuja kurekebisha na kukarabati huo mradi. Lakini swala zima la bwawa letu, ambalo bwawa hili makusudio yake makubwa tulitamani wafugaji wa kata hii na mifugo mingine waweze kupata maji kwa ajili ya mifugo yao, lakini pili hata wengine waweze kutumia pia kuendeleza kilimo chetu cha umwagiliaji. Tutakwenda kulisimamia kwa sababu fedha tayari zilishatengwa na baadhi zilishakuja na mkandarasi alishalipwa malipo ya awali. Popote alipo mkandarasi wangu aanze kujipanga, manake nikiingia nitakuwa swali ya Mtume. Hawezi avunje mkataba, achape lapa, tutafute mkandarasi mwingine aje afanye kazi ya kujenga bwawa likamilike, Watanzania tuweze kuendelea na maisha yetu. Hatuhitaji wilaya Chemba kwa sasa kuwa na miradi inayosomeka kwenye vitabu alafu kwa wananchi huku chini haipo. Bora isisomeke kwenye vitabu lakini huku chini ije itekelezwe, na hilo ndio jukumu langu ninalokwenda kulifanya. Tunahitaji mambo yaende yakafanyike kwa vitendo na si kuambiwa kwa maneno, kwa sababu kama ni hadithi, wanachemba tumesimuliwa sana za maendeleo. Safari hii tuseme inatosha, tunamwaga manyanga chini, tunakwenda kwenye miradi itakayokwenda kutekelezeka kwa vitendo kwa kipindi chetu cha miaka hii mitano. Lakini tunatamani Watanzania wa kata ya Kidoka tuweze kupata umeme wetu mpaka kwenye vitongoji. Nami niwahakikishieni kwa kipindi changu cha 25 mpaka 30 vitongoji vyetu nitakwenda kuhakikisha kila kitongoji kiende kikapate umeme ili tuachane na hizi habari za kuendelea kutumia vikoroboi. Lakini sio umeme tu, kwa sababu Chemba kuna maeneo mengine nimepita baadhi ya kata, wananiambia mheshimiwa, sisi umeme unaouona huu umepita umeme mdogo wa taa peke yake. Kwa hiyo sisi tunatamani kuanzisha viwanda vidogo vidogo hapa. Tunalima sana, tuna alizeti ziko ndani, wananionyesha magunia. Wanasema hatutaki kuuza bei ya chini, tukichuja mafuta inatusaidia kutupa hela kubwa. Kwa hiyo tunaomba utusaidie, watuletee umeme mkubwa kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo huko kwenye maeneo yetu tutarajie kupelekewa umeme wa taa na umeme kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo kwa matumizi yetu sote na zana zetu ambazo tunatamani kuzifanyia kazi kwenye maeneo yetu. Lakini ndugu zangu, lilisemwa swala la barabara. Tuna barabara yetu ya kutoka hapa kwenu Kidoka kwenda Pangalua kule. Kumekuwa na changamoto kubwa ya mawasiliano ambayo tunaenda paka Mweksabe, sijui Kimaa kule na maeneo mengine. Lakini kuna barabara yenu ya kutoka pia hapa hapa Kidoka inaenda kuunganisha na wenzenu wa Umbili. Mna barabara nyingine inaenda paka Gwandi, nyingine inaenda paka Tumbakose, tunaenda tunakutana na wenzetu wa Makorongo, Farkwa na maeneo mengine ya Babayu. Miundombinu yetu yote hii ambayo nilimwambia Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 31 kumwambia tuongezee fedha kwa ajili ya kwenda kukarabati barabara zetu. Ninamshukuru sana mama yangu Samia ambaye aliridhia ombi letu la kwenda kutuongezea fedha kupitia TARURA ili barabara zetu weze kutengamaa na Watanzania wenzetu muweze kupata hiyo huduma muhimu. Nitumeni mwanenu mdogo wenu, lakini tuende tukasimamie yote haya yakiwemo miundombinu ya barabara iende ikakae vizuri, yale maeneo korofi yanayohitaji madaraja basi tuende tukatende hiyo kazi kwa kuisimamia serikali iweze kuleta fedha na kuweza kujenga madaraja na vivuko kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wetu na Watanzania wote.